Ufunuo sura ile ya 6 inamalizia ikisema, hasira yake nani awezaye kusimama wakati wenye nguvu waungwana kwa watumwa wenye cheo na nini wakikimbilia milima na miamba. Ukijaribu kuvuta unaona hivi inawezekanaje? Wanatafuta kifo kwa sababu ya hasira yake yeye anayekuja. Siku hiyo ni mtafutano sana. Halafu unaangalia upendo wa upande wa pili, Isaya anasema siku hiyo watasema huyu ndiye Bwana Mungu wetu tuliyemngoja na tushangilie wokovu. Upande mmoja wana shamra shamra, upande mwingine ni mtafutano. Sasa ndugu zangu, kwa nini inakuwa vile? Kinacholeta tofauti ni waliovikwa haki ya Yesu na walio na maisha ya dhambi, ndio inaleta tofauti. Kwa hivyo tunawezaje kutoka huko? Anatufundisha tunawezaje, ni kulijua jina lake. Sasa alipozungumza hivyo, Mungu akasema nitakwenda pamoja nanyi. Na anaeleza ni kwa rehema zake. Lakini bado aliambiwa, waambie wana Israeli waondoe vyombo vyote vya uzuri katikati yao, labda nitajua namna ya kuwatenda. Yaani ndugu zangu wapendwa, anasema hawawezi wanaishi maisha ya dhambi na wanachangamka tu, wana furaha kutenda maisha ya dhambi. Na anawaambia waambie wajitenge na vyombo vyote vya uzuri, halafu nitajua namna ya kuwatenda. Nimekubali, nitaenda katikati yao, lakini waambie watese nafsi zao, wanyenyekee, waungame na kutubu, kwa sababu mimi sio kwamba sitaki kuwa katikati yao, ila nikiketi katikati yao na maisha yao yamejaa dhambi, hakuna namna watapukutika.